Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa nyingine tulionayo kwa leo ni mkutano unaoendelea kule Urusi wa jumuiya ya BRICS ambayo ni jumuiya iliyoanzishwa kwa ajili ya kuweka sawa hali ya uchumi duniani, ambapo Urusi, China na India walianzisha mchakato wa kuanzisha shirika hili la BRICS, lengo ikiwa ni kuleta ukombozi katika shughuli za kiuchumi na kuondoa umagharibi katika siasa na uchumi wa dunia, ambapo Marekani imekuwa ikijinufaisha katika miamala yote ya biashara kote ulimwenguni na kutafuta njia mbadala ya kuweza kurekebisha mambo hayo na kuleta usawa katika uchumi wa dunia. Katika kikao chao cha jana tarehe 23, viongozi wa nchi kadhaa wanaohudhuria kikao hicho walitoa mwito wa kutaka vita vya Gaza na vile vinavyoendelea Ukraine vikomeshwe ili kuleta amani na utulivu katika maeneo yanayohusika na vita hivyo. Mkutano wa 16 wa kilele wa jumuiya ya BRICS unaendelea mjini Kazan nchini Urusi, huku viongozi wa dunia wanaohudhuria wakitumia jukwaa hilo kutoa wito wa kukomeshwa kwa vita nchini Ukraine na pia Mashariki ya Kati. Picha unayotazama ni viongozi waanzilishi wa BRICS ambao ni Rais Xi Jinping wa China, Vladimir Putin wa Urusi na Narendra Modi wa India. Kwenye tamko lao la pamoja lililotolewa siku ya Jumatano Oktoba 23, wakuu wa mataifa yanayohudhuria mkutano huo wa kilele walielezea wasiwasi wao mkubwa kuhusu athari mbaya za vikwazo vilivyo kinyume na sheria dhidi ya uchumi wa kilimwengu, na wakati huo huo wakisikitishwa na migogoro kwenye eneo la Mashariki ya Kati kati ya utawala dhalimu wa Israeli unaoungwa mkono na kuwezeshwa na Marekani na washirika wake na Palestina na makundi ya mukawama ya Kataibu Hizbullah ya Iraq, Hamas ya Gaza, Ansarullah wa Yemen na makundi mengine ambayo kwa ujumla wake yanaungwa mkono na Iran na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yanayoendelea huko Sudan. Wakuu hao pia walisema walikuwa wanazingatia kwamba kumekuwepo mapendekezo ya mataifa mbalimbali ya kupatanisha kwenye mzozo baina ya Urusi na Ukraine, lakini hawakuitaja nchi ambayo inabeba dhamana hiyo. Hata hivyo, inafahamika kuwa India ambayo ni mwanachama mwanzilishi wa jumuiya hiyo na Uturuki ambayo inahudhuria kwenye mkutano huo kama mgeni mwalikwa zimejitokeza wazi kubeba jukumu la kuziweka kitako Moscow na Kiev kumaliza vita vyao. Umoja wa Ulaya ambao si mwalikwa wala mshiriki wa mkutano huo ulitoa wito siku ya Jumatano Oktoba 23 kwa viongozi wanaohudhuria kikao hicho huko Urusi kumtaka Rais wa Urusi Vladimir Putin atamatishe vita vyake nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Msemaji wa umoja huo Peter Stano alisema akiwa kwenye makao makuu mjini Brussels kwamba umoja huo unaamini kuwa washiriki wote wa mkutano wa Kazan watatumia tukio hilo kumnasihi Rais Putin aache vita dhidi ya Ukraine na waingie katika mazungumzo ya kutafuta amani. Stano pia alikumbusha Uturuki ambayo bado inapigania kujiunga na Umoja wa Ulaya kwamba msimamo wa umoja huo ni kuitenga Urusi kimataifa kadiri itakavyowezekana. Hayo yanajiri, Inacio Lula da Silva wa Brazil aliwaambia washiriki wa mkutano huo wa BRICS kwa njia ya video kwamba muda ulikuwa umewadia wa kubuni mfumo mbadala wa malipo baina yao, akiongeza kuwa benki ya maendeleo iliyoanzishwa na jumuiya hiyo ilidhamiria kuwa mbadala wa taasisi zilizoshindwa za Bretton Woods. Sasa ni muda wa kusonga mbele na kuunda mfumo mbadala wa malipo baina yetu. Haina maana ya kuondosha sarafu zetu, lakini tunapaswa kuhakikisha kuwa mfumo wa vyanzo vingi vya nguvu unaoonekana kwenye mfumo wa fedha za kimataifa pia. Mjadala kuhusu hili unahitaji kufanyika kwa makini, lakini hauwezi kuahirishwa tena. Tayari mwenyekiti wa mkutano huo, Rais wa Urusi, alikwisha pendekeza uundwaji wa mfumo wa mabadilishano ya bidhaa kwa kuanzia na nafaka. Nchi za BRICS ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa kabisa wa ngano na mafuta ya nafaka ulimwenguni, na kwa hivyo tunapendekeza kuanzisha mfumo wa mabadilishano ya nafaka baina yetu, Rais Putin aliwaambia wajumbe wa mkutano huo.
Kwa upande wake, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran alitumia hotuba yake mbele ya mkutano huo wa kilele wa BRICS kuwataka washiriki kusaidia kwenye kukomesha vita katika ukanda wa Gaza na pia nchini Lebanon. Pezeshkian, ambaye nchi yake imejiunga na jumuiya ya BRICS mwaka huu, alivielezea vita hivyo kuwa ni vya kikatili na vyenye maumivu makali sana kuwahi kushuhudiwa duniani kwa miongo mingi. Wakati mkutano ukiendelea, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwasili nchini Urusi kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS, ziara yake ya kwanza nchini humo baada ya zaidi ya miaka 2 iliyopita, hatua ambayo Ukraine imeikosoa. Mkutano huu ni jukwaa kubwa la kidiplomasia tangu Urusi kuivamia Ukraine mwaka 2022, ambapo nchi za Magharibi zimekuwa zikifanya jitihada kubwa za kutaka Rais Putin atengwe kimataifa. Lakini mkutano huo ni moja ya matukio yanayoonyesha kuwa juhudi za kuitenga Urusi kimataifa zimegonga mwamba. Viongozi takriban 20 wakiwemo wa China, India, Urusi na Iran wanakutana Kazan kujadili mfumo wa malipo wa kimataifa unaoongozwa na BRICS na mzozo wa Mashariki ya Kati. Moscow inaliona jukwaa hili kama mbadala wa mashirika ya kimataifa yanayoongozwa na Magharibi kama G7, msimamo unaoungwa mkono na Rais wa China Xi Jinping. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo ya pande mbili mnamo siku ya Jumanne pamoja Xi Jinping na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, Putin walisifu mahusiano wa karibu na Moscow na ushirikiano wa kimkakati na washirika wake. Xi alisifu uhusiano wa kina wa China na Urusi akisema umeleta msukumo mkubwa katika maendeleo ya uboreshaji wa nchi hizo mbili katika ulimwengu huu wenye vurugu. Putin alisema anauona uhusiano kati ya Beijing na Urusi kama msingi wa utulivu wa kimataifa. Ushirikiano wa Kirusi na Kichina katika masuala ya dunia ni moja ya sababu za kuleta utulivu katika uwanja wa kimataifa. Tunashuhudia kuongezeka uratibu zaidi wa majukwaa yote ya kimataifa ili kuhakikisha usalama wa dunia na utawala wa haki, alimwambia Xi Jinping. Viongozi hao walifanya kikao siku ya Jumatano ambapo walitarajiwa kusisitiza jukumu la BRICS katika kuimarisha kile ambacho Moscow na Beijing zinakitaja kama mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi. Putin atafanya mazungumzo ya pande mbili na rais wa Iran Masoud Pezeshkian na rais wa Venezuela Nicolas Maduro, pamoja na kukutana na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye anajitahidi kujihusisha kama mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine, huku akiendeleza uhusiano mzuri na Moscow licha ya kuwa mwanachama wa NATO. Wakati kikao kikiendelea Urusi, serikali ya Ukraine imetoa tamko lake ikimkosoa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa kuitikia mwaliko wa Putin ambaye Rais Zelensky wa Ukraine anamuita mhalifu wa kivita. Guterres atakutana na Rais Putin leo siku ya Alhamisi Oktoba 24 na wanatazamiwa kujadili mzozo wa Ukraine kwa mujibu wa taarifa ya ikulu ya rais wa Urusi, Kremlin. Serikali ya Ukraine imekosoa ziara hiyo ikisema Guterres alikataa kuhudhuria mwaliko wa mkutano wa kusaka amani wa Ukraine na Urusi uliofanyika Uswisi, lakini amekubali mwaliko wa mkutano wa BRICS unaofanyika huko Kazan nchini Urusi kwa mwaliko kutoka kwa Rais Putin anayemuita kuwa ni mhalifu wa kivita. Wataalam wa migogoro ya kimataifa waliutazama mkutano wa amani ulioitishwa na Ukraine nchini Uswisi kama uliokuwa hauna maana kutokana na ukweli kuwa upande wa pili wa mgogoro wa vita vya Ukraine, yaani Urusi, haikuwa miongoni mwa nchi zilizoalikwa katika mkutano huo. Ni vipi mkutano huo ungeweza kupata suluhisho la amani kwa kusikiliza upande mmoja wa mgogoro peke yake? Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amepuuzilia kwa mbali kauli ya rais wa Ukraine Zelensky ambaye ni kibaraka wa Marekani, na amesema ziara hiyo ya katibu mkuu ni sehemu ya ushiriki wake wa kawaida kwenye mashirika muhimu ya kimataifa na inampa nafasi ya kuimarisha misimamo yake kuhusu mzozo wa Ukraine na Mashariki ya Kati na masharti ya amani na haki kupatikana. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, akijitambulisha kama mpatanishi, alitoa wito wa kumalizwa haraka kwa mzozo wakati wa mazungumzo ya Putin siku ya Jumanne Oktoba 22, akisisitiza kuwa India inaamini mizozo yote inapaswa kutatuliwa kwa njia ya amani. India imekuwa ikiunga mkono Kiev kibinadamu bila kulaani wazi hatua za Moscow Huku Urusi ikiendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraine na kuimarisha uhusiano na China, Iran na Korea ya Kaskazini. Rais Putin amewaambia wajumbe wa mkutano wa BRICS Jumatano Oktoba 23 kwamba zaidi ya nchi 30 zimeonyesha nia ya kujiunga na kundi hilo. Putin anasema kundi hilo litajadili upanuzi wake katika mkutano huo huku wakizingatia umuhimu wa kudumisha ufanisi. Haya ndio yanayoendelea katika mkutano unaoendelea huko Kazan nchini Urusi, ambapo viongozi wa mataifa kadhaa wako huko katika kujadili kambi ya pili ya dunia mbali na kambi ya magharibi inayoongozwa na Marekani. Marekani imekuwa ni mnyonyaji mkubwa sana uchumi wa dunia pale kila biashara inapotakiwa kufanyika, usafirishaji au ubadilishanaji wa fedha unatumia benki za Kimarekani na mfumo wa SWIFT, ambapo Marekani inakuwa inachukua kodi katika kila biashara dunia nzima bila sababu na ni dhulma. Kwa msingi huo, BRICS itaondoa hali hiyo na kutaka biashara iwe na faida iliyokuwa haki baina ya mataifa yanayofanya biashara badala ya mfumo wa sasa ambao ni wa kinyonyaji, na wakati wowote mataifa ya magharibi yanaweza kuchukua mali za taifa lolote au mtu yoyote kwa sababu wanazozijua wao wenyewe, kutokana na kwamba uchumi wa dunia unaegemea upande wao na mabadilishano ya fedha yako chini ya usimamizi wao. Kwa hiyo huo ndio mkutano unaoendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo, na la pili ni kuwa mkutano huu umetaka vita vinavyoendeshwa huko Mashariki ya Kati baina ya Israel na Wafalastini vikomeshwe kwa kupatikana suluhu, na wengi katika mataifa ya dunia wanataka mgogoro wa Falastini umalizike kwa kupata suluhu ya mataifa mawili, yani itambulike taifa la Palestine na lianzishwe taifa hilo kwa kufuata mipaka ya Palestine na Israel ya mwaka 1967 kabla ya Israeli kuyavamia maeneo hayo na kuyakalia kwa nguvu kama ilivyo hivi sasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.